Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama, tumefika salama Kagera. Alhamdulillah kwenye hilo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kubwa ni kwamba tumekuja kucheza na Kagera kesho. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza na timu nzuri yenye ushindani hasa ikiwa kwa Kagera yamekamilika na tuko tayari. Kubwa ni kwamba tuombeane kheri inshallah, watu leo watu wapumzike salama, waamke salama, basi kila mmoja kesho akatimize wajibu wake.
Coach, mara baada ya mchezo na Azam FC, kwa baadhi ya wachezaji ambao umesafiri nao kuja Bukoba, kuna baadhi ya wachezaji ambao watakosekana ambao walikuwepo kwenye mchezo uliopita?
Wote watakuwepo, wale ambao walishiriki kikamilifu katika mchezo wetu tuliocheza na Azam, inshallah kwa uwezo wa Mungu kesho watakuwepo.
Coach, baada ya kurudi kwenye kikosi cha Simba Sports Club umekuta ni kikosi ambacho wachezaji wengi key player wako majeruhi na kuwakuta vijana, umeamua kuwapa vijana nafasi.
Naam. Ndiyo.
Ni kipi ambacho umeweza kukiona baada ya kufika kwenye kikosi cha Simba?
Asante kwa swali lako, lakini mimi nataka niliweke hili sawa. Senior players na our upcoming players waliosajiliwa Simba ni wachezaji wa Simba. Na katika mchezo wa mpira kuna haki na wajibu kama vile kazini tu. Kwa hiyo ukisajiliwa na timu kama vile walivyosajiliwa na Simba, wajibu wao ni kuitumikia Simba. Kwa hiyo hawa wanatimiza wajibu wao wa kuitumikia Simba kwa sababu wamesajiliwa na Simba na kuitumikia Simba.
Mwalimu, safari kutoka Dar kuja Bukoba imekuwa ni ya muda mfupi sana kuelekea kwenye mechi. Pengine kuna athari tuzitarajie za kwamba muda wa kujiandaa kwa ajili ya mchezo umekuwa ni mfupi sana.
Unajua usiposhiba kwenye karamu, unajua karamu ni kwenye sherehe hivi, kwenye shughuli ambayo inakuwa na vyakula vyote. Kama hutashiba kwenye karamu, basi kwenye hakika huwezi kushiba. Nani anajua hakika? Shehe wangu anajua hapa. Maana kwenye karamu kuna wali, kuna biriani, kuna pilau, unaona bwana. Lakini kwenye hakika kuna kahawa na kashata. Sasa kushiba kwenye wali, unajua kushiba kahawa na kashata. Kwa hiyo maandalizi yote ya mchezo wa leo tulishayafanya nyumbani. Huku tumekuja kutimiza wajibu.
Kocha, tumebakiza mechi chache tukamilishe mzunguko wa pili wa ligi. Tutarajie nini nafasi tatu za mbele kutoka kwenu hasa?
Kubwa ni kwamba haya ni mashindano, na mashindano kama vile mbio za marathon. Kuna anayeongoza, kuna anayeongoza akatoka, kuna anayetoka nyuma atakuja atashinda. Mpaka inapofika mwisho atakapokuja kukata utepe. Ndio tutajua mshindi ni nani. Kwa hiyo sisi tuko kwenye race. Kwa hiyo tutashindana mpaka dakika ya mwisho. Baada ya hapo ndio tutajua tumesimamia wapi.
Ya, kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi tupo tayari kwa mchezo wa kesho kwa kuweza kupambana kwa kuhakikisha siku ya kesho tunatoka na pointi tatu muhimu. Japokuwa tunajua mchezo wa kesho hautakuwa rahisi, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tupo tayari kupambana.
Wakati Mwalimu Mgunda anaingia kwenye timu kwenye michezo minne iliyopita, mlikuwa na changamoto kubwa sana ya kuruhusu goli kwenye kila mchezo, lakini baada ya kufika ameruhusu kwenye mchezo mmoja na clean sheet kwenye michezo mitatu. Wewe ni mmoja ya wachezaji ambao wanacheza katika eneo hilo. Nini ambacho hasa mwalimu anazungumza na nyie kwa ajili ya kuongeza confidence, lakini pia nyie kama wachezaji hasa kwenye idara ya nyuma mmekiongeza mpaka huu ubora ambao tunauona?
Sisi kwa upande wetu na upande wa mwalimu, kwa upande wangu mimi nahisi kwa ilikuwa ni nyakati tu. Ilikuwa nyakati mbaya kwetu sisi kwa kuweza kuruhusu magoli mengi, ila alhamdulillah amekuja mwalimu, aliona makosa yetu na akaamua kuturekebisha na mpaka sasa hivi kwa tunafanya vizuri.
Kazi pengine kwa kipindi ambacho walikuwepo mwalimu aliyepita na mwalimu Mgunda. Mwalimu Mgunda anazungumza nini? Kwa sababu nilitazama kwenye mchezo wa juzi, hata wachezaji wa Simba hata walioko benchi nao wana furaha. Pengine mwalimu Mgunda ni nini anawaambia hasa kikubwa ambacho nyuma hamkuwa nacho?
Hawajatofautiana sana, si labda rangi tu ni Mgunda na mwingine Chiko. Lakini kikubwa ni mwalimu alitupa sana confidence.
Inatupa sana confidence kwa tunaweza kwa tusahau zile nyakati ngumu zote ambazo leo tuliopitia, kwa tuanze maisha mapya. Nicho.
Yes. Mmekuja Kagera, mnakutana na Kagera Sugar, wananchi wa kupata pointi 3 wakiwa nyumbani. Walikuwa wamekutana na Yanga wamepoteza, na nyinyi wanataka pointi 3. Nini ambacho nawaambia mashabiki walioko hapa na mmeshuhudia mapokezi ambayo yamefanyika pale uwanja wa ndege?
Ya, ni kama nilivyosema awali, mchezo ani hautakuwa rahisi. Kwa mchezo utakuwa mgumu kidogo, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tupo tayari kuipambania taasisi ya Simba na kuweza kuhakikisha siku ya kesho tunatoka na ushindi. Kwa hiyo ni kuwaomba tu mashabiki walikuwa ukanda huu, basi inshallah siku ya kesho waweze kujitokeza kwa wingi. Yeah.
Hussein Kazi, toka kabla hajaja kocha Mgunda mlikuwa na tatizo la kutengeneza nafasi nyingi sana lakini bila kuzitumia. Kwa sasa zinatengenezwa nafasi na zinatumika vizuri. Ni kipi ambacho umeweza kukiongeza? Maana tumeona pia wachezaji wameonekana kuwa na mudi kubwa sana wanapokuwa kwenye mchezo.
Nahisi ni nyakati kama nilivyosema awali. Sometimes unaweza kupita kwenye nyakati ngumu, chochote unachofanya hakiwezi kwenda. Unajua, unaweza kutengeneza nafasi nyingi lakini usifunge. Yes, unaweza kuzuia lakini ukaruhusu. Kwa hiyo mimi naamini ni nyakati. Kwa sasa hivi nahisi ni nyakati yetu nzuri,